Kofi na vigelegele. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanatamani upendo wa Mungu ukae ndani yao? Nataka nikuambie upendo wa Mungu ukikaa, umaskini haupo, magonjwa hayapo, mateso hayapo, kwa sababu upendo wa Mungu umekaa ndani yako. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ukienda katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 8 ule mstari wa 6a b, neno la Mungu linasema hivi: kwa maana upendo una nguvu kama mauti. Kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto, upendo huo, na miali yake ni miali ya Yau. Mstari wa 7, maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo. Sema, maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo. Sasa kama upendo umezimika, maana yake kinachofuata nyuma yake ni nini? Mauti. Sasa tusikubali mauti, tufukuze hiyo roho ya mauti kupitia upendo ambao utamiminwa ndani yetu. Amen. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako, anza kuinenea, anza kuinenea, anza kuinenea. Maana Biblia inasema, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu. Anza kunenea sadaka hiyo kwamba upendo wa Mungu umiminike, sawasawa na kitabu cha Warumi 5:5. Upendo wa Mungu anze kumiminika ndani yako, kwenye familia yako. Inua juu hiyo sadaka yako. Warumi 5:5 inasema, natumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Inua juu hiyo sadaka yako. Simama kwa miguu yako, anza kutafakari. Anza kutafakari upendo wa Mungu ndani yako. Anza kutafakari upendo. Upendo, upendo. Upendo una nguvu kuliko maji mengi. Upendo una nguvu hata kama maji yanaweza yakaelekezwa kwako. Kamwe hauwezi upendo ukazimwa, lakini upendo unaweza ukazimwa kwa sababu ya mazingira uliotengenezewa ya chuki, ya chuki katika ulimwengu wa roho. Anza kunena, anza kunena. Mwambie Mungu, hii sadaka ikanimiminie upendo. Mwambie Mungu, hii sadaka ikanimiminie upendo. Sawa sawa na Warumi 5:5. Mwambie Bwana, upendo wako ukamiminike kwenye familia zetu. Familia nyingi haina upendo. Familia nyingi haina amani. Familia nyingi haina uvumilivu. Familia nyingi imejaa chuki. Familia nyingi haina tunda la Roho. Na tunda la Roho ni upendo. Na matokeo ya upendo ni furaha. Matokeo ya furaha ni amani. Matokeo ya amani ni uvumilivu. Katika jina la Yesu Kristo. E Bwana wa majeshi, angalia watoto wako wameshika sadaka zao. E Bwana, wanasema upendo wako ukamiminike kwenye ndoa, upendo wako ukamiminike kwenye biashara, upendo wako ukamiminike kwenye afya, kwenye kazi, upendo wako ukamiminike. Sema, Bwana Yesu, ninakuomba roho ya upendo ikamiminike kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye familia, kwa ndugu zangu. Roho ya upendo ikamiminike, roho ya upendo ikamiminike, maana wewe ni pendo, na wewe ulisema ukiwa na upendo, nikiwa na upendo hamna hofu. Ndani ya upendo hakuna hofu, hakuna mateso. Roho Mtakatifu, nisaidie, nibatize kwa moto na kwa Roho Mtakatifu akae ndani yangu, kwa jina la Yesu, amen. Njoo toa sadaka yako haraka ili tuweze kuingia katika maombi. Na wewe ambaye unatusikiliza kwa njia ya mtandao, unaweza ukatuma sadaka yako kwenye namba hizi zifuatazo.
Namba ni 0758 0758 366 518, 0758 366 518. Nyingine ya Mpesa ni 0767 0767 366 518. Na ya Tigo Pesa ni 0655 0655 366 518. Na ya Airtel ni 0784 0784 36.
Ule mtoto ameshatoka, mpeni tu dawa aondoke. Wakawa wameniandikia barua ya kwenda niwe nahudhuria nani kliniki. Basi nikawa nimetoka pale. Nilivyotoka, nilivyofika chini kule reception.
Unastahili mno Mungu wangu katika maisha yangu. Unastahili mno, maana umekuwa nguvu katika udhaifu wangu. Unastahili maishani mwangu Mungu, maana umenipa neema kuijua thamani ya wokovu. Tena umestahili sana toka kabla ya misingi ya ulimwengu. Elohim, unastahili mno, maana ulimwengu na vyote ni mali yako. Uweza, mamlaka, vyote vina wewe Mungu wetu. Haleluya. Unastahili katika maisha yangu. Pokea utukufu wote. Nikuinue, nikusujudu, nikutukuze Jehova. Maishani mwangu nikuinue, nikutukuze, nikusujudu Elohimu. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Uinuliwe Jehova. Unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili Mungu, kupokea utukufu wote. Unastahili Jehova, unastahili Baba, unastahili Bwana, kupokea utukufu wote. Nikuinue, nikusujudu, nikutukuze Baba. Oh, hallelujah. Nikuinue, nikusujudu.